Leo nataka nikuulize rafiki yangu, je, unataka kubadili maisha yako? Unataka kuboresha maisha yako? Unataka kufanya kitu cha maana duniani? Haya mambo si ya kupuuza hata siku moja. Cha kwanza ni kubadili namna ya kuifanyia biashara muda wako. Ni namna ya kufanyia biashara muda wako. Muda ni fedha. Unapopoteza muda, unapoteza future ya maisha yako. Kwamba kwa kila maono ulionayo lazima yanaenda na muda. Ratiba yako ya muda ikiwa haiendi na spidi unayohitaji kwenye maisha, utachelewa kufika. Leo watu ambao unawaona wanachelewa kuanza, wanagairisha mambo, wanapoteza muda kwenye mambo yasiyofaa, hao watu watachelewa kutimiza lile kusudi lao. Huenda kuna siku watabadilika, lakini watakuwa wameshachelewa. Kuna maono makubwa ulikuwa nayo, lakini umechelewa kwa sababu umefanya vitu ambavyo viko nje ya maono yako. Una maono ya kuja kuanzisha kampuni, lakini umeajiriwa mpaka leo unazeeka. Una maono ya kuja kuanza biashara, lakini mpaka leo hujaanza. Una maono ya kuja kutumika na kumtumikia Mungu, lakini hujaanza kusoma Biblia na kufuatilia mafundisho na kuwa tayari kusomea maswala ya utumishi. Ni mtu ambaye unataka kuwa mwimbaji, lakini hautaki maarifa ya uimbaji na uko tayari kufuatilia na kufuatilia watu ambao wameibuka na wako vizuri kwenye hiyo field. Nataka nikwambie, maisha yako siku yataboreka au utayaboresha siku ile ambayo utaamua kufanya muda wako kuwa ni kitu cha thamani na kupanga mipango ya kutimiza haraka ili upate matokeo. Lakini kitu cha pili pale pale, ili uweze kuboresha maisha yako, anza kutomalizia muda wako kufanya vitu vya ovyo. Unaangalia movie labda 5 kwa siku, unaangalia series za Kikorea, za Kijapani mpaka kuanzia asubuhi mpaka usiku. Wewe ni mwanachuo au ni mwanafunzi au ni mtu wa mtaani, lakini muda ambao ungekuwa unasoma vitu vya maana unautumia kujenga picha ya vitu ambavyo ni vya kubumba ambavyo havitokusaidia kujenga safari ya maisha yako. Kumbuka, matokeo ya maisha yako ni kulingana na biashara yako na muda wako. Muda wako ukiuza kwenye biashara isiyozaa utapata matokeo hasi. Nikiwa na maana gani? Unapobadilishana muda wako na kuangalia movie, jua unatengeneza umaskini wewe bila kujua. Unapobadilishana muda wako na starehe, pombe, sigara na vitu vya ovyo, jua huo muda utakuja kutafuta utakosa. Watu ambao leo wamekuwa watu wakuu waliweza kulimit na kuondoa vitu visivyofaa kwenye maisha. Ni kweli unatakiwa muda wa kupumzika, lakini pumzika katika uwepo wa Mungu. Fuatilia vitu vyenye kuweka kwenye uwepo. Jua ni mambo gani yanayokutengeneza kukupotezea fikra na uwepo wa Mungu na vitu vinavyoweza kukuweka kwenye uwepo wa Mungu, ili hekima, maarifa na busara na maamuzi vizidi kuflow kwenye maisha yako. Kwa hiyo, cha pili nimekwambia, muda wako wa kuangalia movie utakukosti. Muda wako wa starehe, pombe, sigara utakukosti. Muda wako wa uzinzi, zinaa na vitu vya ovyo utakukosti. Muda wako wa kwenda kwa waganga na kufanya vitu vya ovyo utakukosti. Muda wako wa kuishi kufanya vitu ili upendwe na watu na kuwafurahisha wanadamu utakukosti. Fanya vitu kuelekea maono yako makubwa. Lakini kitu cha tatu, utabadilisha ubora wa maisha yako kwa kuamua leo kubadilisha fikra zako na maneno yako na imani yako. Imani, maneno, fikra vina nguvu kwenye ulimwengu wa roho wa kutengeneza kile unachokihitaji. Ukiwa unajenga hizo imani, fikra na maneno kwenye kutowezekana, hautoweza mpaka unakufa. Lakini ukitengeneza hayo maneno, fikra na mawazo kwenye uwezekano, kuwezekano kutaanza kugonga mlango kwenye maisha yako. Nataka nikwambie, sisi hapa duniani tunaishi, lakini tuna malaika nyuma yetu wanaotusaidia. Sasa malaika wana Ishi au wanakusaidia kulingana na mission statement ya maisha yako. Wewe unataka kuwa nani, kufanya nini, una maono gani? Malaika fulani wataasainiwa na Mungu na Roho Mtakatifu ili wakusaidie kwenye hicho kitu. Sasa tukiona maisha yetu yanaharibika, tunaelekea njia zisivyo, majanga yanatukuta, mikosi inatuandama, jua kuna ajenda tumetengeneza kwenye maisha inayotuelekeza kwa shetani. Kwa tunapoelekea kwa shetani kimawazo, kifikira na kimaamuzi, ina maana mapepo, giza na mashetani yanaanza kutuandama. Hasara na mikosi inaanza kutuandama. Kwa hiyo maisha yetu tunayotengeneza, ajenda za maisha yetu tunazokuwa nazo, ina maana zinaweza zi attract mapepo, wachawi, waganga, washirikina kutuangamiza. Lakini ajenda yetu ikiwa inaendana na maono ya Mungu, ina maana Roho Mtakatifu, malaika wa Bwana watakuja kutusaidia ili kutimiza ile ajenda ya Mungu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo maisha unahitaji ajenda, maisha unahitaji maono, maisha unahitaji kuchukua hatua ya maamuzi magumu yanayoelekea katika kusudi la Mungu la kuumbwa kwako. Lakini kitu cha tatu, lazima ujue kwamba kila unachotumia muda nacho au ambayo ni pesa yako ndo utakachokuwa. Ukitumia muda kwenye uzinzi utakuwa mzinzi. Ukitumia muda kwenye biashara utakuwa mfanyabiashara. Ukitumia muda kwenye maamuzi mazuri utapata matokeo mazuri. Ukitumia muda kwenye kushauri watu utakuwa mshauri wa kimataifa. Ukitumia muda kwenye kuwa mbunifu utakuwa mbunifu. Ukitumia muda kwenye kutafakari mambo sahihi na maono sahihi utapata matokeo sahihi. Lakini ukitumia muda kwenye mambo yasiyofaa utakuwa mtu usiyefaa. Leo chunguza na amua mapema ili upate matokeo mazuri na ya kung'ara hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. I love you. God bless you in Jesus' mighty name. Shalom.